Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote.
Kuhusiana na kwamba sasa anakuja kufanya uwekezaji mkubwa katika jengo letu hili la stesheni.
Bwana, tushaanza kuviona tukisafiri nje kwa Ulaya huko ndio tunaviona. So nilijua ba inatengenezwa sasa, lakini sikujua kama hapa kuna kituo pia kipya kimetengenezwa. Nilijua labda ndio kule kule kwa mwanzo kule tulipopandia kwenda Kigoma. Kwa nimefika kutana hivi nimestaajabika kweli, floor nne na mpaka juu kule do. Kitu bwana tushaanza kuviona tukisafiri nje kwa Ulaya huko ndio tunaviona. So nilijua ba inatengenezwa sasa, lakini sikujua kama hapa kuna kituo pia kipya kimetengenezwa. Nilijua labda ndio kule kule kwa mwanzo kule tulipopandia kwenda Kigoma. Kwa nimefika kutana hivi nimestaajabika kweli, floor nne na mpaka juu kule do. Bana.
Watu walikuwa wanabeza kwamba Dr. John Pombe Magufuli hawezi kufanya vitu kama hivi. Waambie Watanzania, wewe umeona Diamond.
Unajua kuna kitu kimoja katika watu wanaofanya vitu vikubwa siku zote watu wanapingaga wakosekana. Japo tu tunashangaa maajabu kipindi hicho imepungua kabisa. Unajua hata zamani za nabii zetu kulikuwa kuna watu wanapingwa, ila sasa hivi watu nadhani vitu wamekubali. Tofautisha labda na miaka yote iliyokuwepo. Hata ukiangalia watu wakaongea maneno baadhi ya kutoa wawili tu watatu, lakini watu wote wameappreciate na kuna vitu vinafanyika. Mara bwana, so sisi tumtie moyo tu na sisi tupo hapo kwa sababu ya kumsupport bwana, vitu vinaonekana kwa watu kama sisi ambao sisi unajua tulipiga kampeni unajua. Si wengine CCM damu mzee wangu, afu ile wakati anaingia tulipiga sana kampeni, afu tuchakula pia matusi sana. Kwa hiyo vitu kama hivi vikifanyika vinaonekana, tunaonekana kweli Simba alikuwa ongei uongo. Kwa hiyo inatupa nguvu hata tunapoingia pia katika au nyingine hatuongei sana yani. Tukifika pale tuoneshe tu picha bana, station mnaiona, daraja mnaliona, standard gauge vipi, mwendo kasi mnauonaje, au mabarabara juu unajua hivyo, yani hatuongei sana. Unajua so tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na yeye pia kwa sababu ametulindia nafasi zetu, kwa sababu kwa namna moja nyingine labda angefanya vitu tofauti. Imagine sisi tungerudi vipi kwa wananchi? Maki tungekuwa tunaingiaje kwenye hii kampeni mpya inayokuja? Unasemaje sasa hivi? Wala hatungekula matusi, hatuwezi elewa.
Sasa Diamond imetaja kwamba katika jengo hili la stesheni kutakuwa na sehemu za uwekezaji.
Yes. Yes.
Nyie WCB vipi, mtakuja kuwekeza hapa?
Of course tunawekeza na tushaanza watu wetu wa masoko, wamechukua namba pale kuwasiliana na watu wa masoko hapa. Of course hizi ndio sehemu kwa sisi ambao tunapenda kufanya biashara tofauti tofauti. Tunavyoona sehemu kama hizi tunaona kabisa ina almasi hizi bwana. Hatuachagi hizi. Na tushaomba nafasi hapo tuweke baadhi. Kwangu mimi binafsi nitaweka, licha kuwa duka letu la Wasafi, sababu tunaweza kuweka official vitu vyetu bidhaa, lakini pia nitakuwa na mgao ndani.
Ndani ya mgao.
Diamond, kwa nini baadhi ya Watanzania ikiwemo wanasiasa wanabeza miradi iliyopo ndani ya serikali ya awamu ya tano?
Kwa hiyo sio kila mtu anayebeza anamaanisha, mwingine ana wivu tu na mwingine anataka aongee asikike. Kwa mfano kama mimi mtu anaweza kanidisi, uone siku hata kwenye mitandao ndio mimi ndo Diamond tu mimi, lakini kila mtu anataka kuongea kuhusiana na Diamond ili naye apate kiki. So kila mtu anayemzungumzia labda kwa negativities Mheshimiwa Rais kama anamaanisha, labda mwingine anataka kiki angalie. Na sisi kiki tutawapa, tutashambuliana nao. Yeye afanye kazi, sisi atuachie, sisi tuadili nao.
Diamond, tuambie hoteli yako ama mgahawa wako ndani ya jengo letu la stesheni itakuwaje? Mtu tusimulie kidogo.
Hii Tanzania sasa kama Zuchu anavyosema, so kila kitu lazima kiwe kisasa. Na kwa watu kama sisi ambao tunasafiri sana, tunakuwa tuna experience na tuna exposure kubwa. Na hatutaki kuanguka. Ukipita hapo, ukiingia hapa, watu wangu wa Kigoma, watu wa kwenda popote wakiingia bana bana pale ndo kwa mzee Simba. Lazima iwe kweli. Sinaga kazi mbovu, wananijua wenyewe, sioteaje. Nikifanya nafanya. Sawa, sifanyi sifanyi. Ndio hivyo.
Haya, waandishi, kama kuna maswali.
Kadogo, lakini ukiingia ndani ndio unaelewa juu pale floor ya mwisho kwenye open space unaiona.
Kutakuwa na mall, si ndio? Maduka bwana.
Yes.
Wapi tunaweza kama unahitaji kufungua duka, tunataka kufungua Wasafi.
Hizo partition unazofanya.
Tupatie frame moja ya Wasafi, tufungue duka letu moja hivi.
Partition hizo hapo. Mkurugenzi wa biashara.
Basi sawa.
Nishatangaza watu waje waombe.
Mkurugenzi wa biashara.
Sehemu gani tuchukue nafasi ambayo engo ikae tujue kabisa.
Okay, labda kiufupi hapa kutakuwa kuna abiria milioni 5 wa commuter train, abiria 720,000 wa meter gauge, abiria 175,000 wa treni ya moshi na 1,440,000 wa SGR.
Okay. Okay. Okay.
Population ya hapa kuingia na kutoka itakuwa around 20 million watu kwa mwaka mzima projection.
Kwa mwaka mzima.
Yeah, kwa hiyo.
Ni kama airport ule uwanja mkubwa unategemea watu milioni 6 ile terminal C. Kwa hiyo kwa hapa maana yake unaenda times 3.
Na njia sipo moja kwa moja mpaka airport, si ndio? Kutoka hapa moja mpaka airport.
Yes. Bahati nzuri hapo nje kwa upande huu wa nani, wa hii barabara ya nani zetu, BRT wanajenga ile BRT SGR.
Ah. Yeah. Mwendo kasi, kwa hiyo kwa hamna foleni.
Tulichokifanya hapa tumetengeneza nani
Rail road operation. Kwa kuna interface kati ya barabara na reli. Kwa mtu yetu kutoka Mbagala anaweza akatoka Mwenge akaja kucommute hapa.
Commute hapa.
Na ukitoka hapa unashuka unaingia kwenye commuter train, commuter, yes,
Una connect. Ah, basi kama mbele.
Kwa tume interlink.
Okay, sio taka kujiuliza mara mbili. Basi sisi ndio hiyo bwana, tunaomba na ndugu yangu tusaidie hiyo nafasi, tujue tu procedure gani nataka tusifuatilie tupate hiyo nafasi mapema. Maana tunajua
Wewe mtu wako wa marketing achukue namba ya marketing, mtatafutana.
yeah.
Tupite kwa hiyo.
Sawa.
Ah, Mheshimiwa Diwani. Asalamu alaykum. Safi hali? Eh? Ah, tunazunguka kuangalia hivi.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.